Ratiba yenu nimeona na nimependa kweli malengo ya MDA. Kuna kuwashawishi na kuwatia moyo wana Makete waweze kuwekeza na kushirikiana na wawekezaji wengineo wenye uwezo na ambao wanapenda maendeleo ya Makete, ili mpeleke hizo rasilimali ambazo zimepatikana sehemu nyingine nyumbani na kuanzisha miradi mbalimbali kwa lengo la kukuza uchumi, pato na ongezeko la ajira. Kwa kipengele hiki nilikuwa napendekeza leo katika majadiliano yenu mfikirie basi kuanzisha Makete Investment Company ambayo jukumu lake kubwa itakuwa ni kuwekeza na kufanya biashara, kama ni ya utalii, kama ni ya kilimo cha ngano, kama ni ujenzi wa vyuo na nini, tuitumie Makete Investment Company. Umuhimu wa sisi taasisi za serikali ambayo tunamsaidia yeye rais aliyepewa mamlaka kwenye nchi ni yeye na wapiga kura. Sisi anatuteua tu tumsaidie, na ndio akiona kwamba tumsaidii anatuondoa. Lakini mimi mniombee nisitoke mapema. Nichelewe chelewe kidogo. Kwa upande wa biashara na uwekezaji, sina wasiwasi kabisa na Wakinga. Sina wasiwasi na wanamakete wote. Sio kwa sababu ni shemeji zangu, ni kwa sababu ya namna ambavyo mmeweza kuigeuza dhana potofu ambayo ilikuwepo dhidi ya jamii ya wanamakete, jinsi mlivyoamua kupambana na kupinga changamoto zote zilizokuwa zinarudisha nyuma wilaya yetu ya Makete. Mimi siamini kabisa kwamba wana Makete ambao nimetoka kuwasifia pale Kariakoo pale ni wao. Pale Kariakoo yote ni ya kwao. Hata hii Manzese hii sasa hivi yote sitegemei. Mimi ninachotegemea ni kwamba siku nyingine mtaniita, hata kama sio mgeni rasmi, hata kama nikakaa kule nyuma kule nikishuhudia Makete Development Fund inavyotengeneza programu zake ikiwa na bajeti ya kutosha na miradi ya kimaendeleo. Na nilikuwa naomba mwenyekiti, kama mkuweka kwenye programu zenu kwenye majadiliano ya leo, hebu mfikirie basi namna ya kuianzisha na kuiendeleza Makete Investment Company, lakini pia na Makete Development Fund kwa ajili ya kuhakikisha kwamba michango na maendeleo mbalimbali ambayo mnaifanya kwa upande wa wilaya Makete inakuwa ni endelevu kupitia mfuko maalum ambao utakuwa unaungwa mkono na kujaziwa, na hata ile Makete Investment Company inaweza ikatumika kwenye faida inayopatikana sehemu ya gawio, mkatengeneza sera ya gawio. Sehemu ya gawio inaenda kwenye Makete Development Fund kwa ajili ya kujenga miundombinu, kujenga zahanati, shule na huduma zinginezo ambazo ndugu zetu wana Makete kutoka vijiji mbalimbali kule Makete wanatutarajia.
Uanzishwaji wa viwanda, tunafikiria kuwekeza kuweza kuanzisha kiwanda kama hicho tunasema cha bamboo toothpick kwa kutumia wadau, lakini pia tunatamka haya mbele yako mgeni rasmi, kwa sababu tunatambua nafasi yako kama mkuu wa kituo cha uwekezaji nchini, kwamba unaweza ukawa na jambo lolote la kuweza kusaidia. Kwa kweli tunahitaji sisi kama wana MDA, kama wana Makete kukimbia kwa kasi ili tuweze kufikia kusudio letu wenyewe la kujiletea maendeleo, lakini pia kusaidia nchi yetu katika kukuza uchumi. Lakini pia tunaangaa kiwanda cha kusindika matunda. Kuna matunda mengine huku yanafahamika toka South Africa kama apples, lakini ukweli yanatoka nyingine Makete, lakini pia haifahamiki hivyo. Lakini tungependa pia kituo chako cha uwekezaji kuangalia namna kipekee kuona kwamba pia heshima hiyo ya kujua kwamba matunda yanapatikana kule na kutafuta uwekezaji kwa maana uweze kufanyika. Na nafikiri pia jambo zuri pia kwamba NMB mpo mnaona pia tunapozungumzia masuala haya katika kusapoti wale watu ambao watakuwa na nia ya kuwekeza kwa ajili ya nyumbani.
Huduma za kijamii. Mwezi Aprili 2018 chama kilipata barua kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ikituomba ushiriki wetu katika kusaidia watoto wa shule ya sekondari Mang'oto ambayo bweni la wavulana liliteketezwa Liliteketezwa kwa moto. Tunawashukuru wanachama wote na wana Makete mliojitoa na kuchangia kiasi cha kufanikiwa kupeleka msaada wa vifaa vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 5.8 milioni ikiwemo mabati 150, saruji 100 na kilo 10 za misumari. Vifaa hivyo vilisaidia ukamilishaji wa jengo hilo, na kwa kuthamini mchango wa chama jengo hilo likapewa jina MDA. Tunaomba tujipigie makofi.